Vigelegele. Wewe kama unijui, mimi naitwa Pastor nani? Moses Safari. Ninaitwa Safari. Kama unijui. Unajua kuna watu hapa wanijui. Wewe unafikiria kanisa wewe ndio unashiriki peke yako. Kuna wengine. Kuna wengine wanakuja hata wageni, kuna wengine hata wako hapa miaka yote na wajui jina langu. Si wacha tu nitaje jina langu. Ninaitwa Safari. Nimesema naitwa nani? Safari. Ama nataka ianze ile ya mwanzo. Moses Safari. Ama unataka ya baba pia? Safari Munyoki. Useme Munyoki, si Mnyuki. Unajua wengine wanasema Mnyuki, Mnyuki. Ni Munyoki. Munyoki. Sawa? Ni babangu, lazima nimutaje pia. Kama si baba singezaliwa. Si ndivyo? Haleluya. Basi nataka twende kwa kitabu kile ambacho ni cha Mathayo. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 13. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 13. Leo nataka kukuonyesha mlango ambao unastahili kuingilia. Wewe unajua kuna mahali unaweza ingilia huo mlango ambao umeingilia si mzuri. Si mlango wa baraka zako, si mlango unaweza kuokoa maisha yako. Lakini leo nataka nikuonyeshe mlango ambao unastahili kuingilia wewe mtu. Mlango ambao unastahili kuingilia ili ukaweze kumwona Mungu. Kuna milango mingi iko, lakini leo nazungumzia kuhusu mlango mmoja. Sema mlango mmoja. Haleluya. Nataka msomaji wangu wa Biblia akaweze kunisomea hiyo Mathayo kifungu cha 7 mstari wa 13. Soma polepole kwa jina la Yesu.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Unajua mlango mwembamba wengi hawaupendi. Ni kwa sababu wanaona hii ninaguzwa na makate sijui, lakini siongelee kuhusu huo mlango wa nyumba zetu, siongelee huo. Pengine unaona kama kanjia ni kembamba, unaona kanjia nikipita nitaguzwa guzwa na miti miti, nyasi nyasi zitaniguza guza, lakini siongelee kuhusu hizo nyasi. Haleluya.
Amen.
Kuna kile naongelea na kuna kile namaanisha. Yesu anasema piteni, ingilieni kwa mlango ulio mwembamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango mwembamba ndio unaweza kukupeleka kwa uzima wa milele, lakini kuna mlango mwingine ambao unaweza pitia ukose uzima. Haleluya.
Amen.
Soma.
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevu.
Haleluya.
Amen.
Mlango mpana, mlango mpana unakupeleka kwa upotovu. Wengi wamependa njia pana, wamependa mambo ya rahisi rahisi, shortcut. Wamependa kupitia kwa madirisha badala ya kupitia kwa mlango ulio mwembamba. Wamependa milango mipana, wamependa mambo ya waganga na wachawi, wamependa uzinzi, wamependa. Huo ni mlango mpana. Biblia inaniambia hiyo njia ni ya upotevu, upotovu. Unapotea ukipitia kwa njia kama hizo. Haleluya.
Amen.
Sina kuambia kuna ushirikina. Kuna wengine wanapenda mambo ya milango pana. Bwana asifiwe. Mami, juzi uliniitia nini kwa nyumba yako? Haleluya. Bwana asifiwe. Washirikina wamejaa hapa duniani wako. Unaweza kuwa umeketi na wao hapo. Mwambie jirani yako isiwe ni wewe.
Ni wewe.
Bwana asifiwe. Kuku imekatwa. Mimi vile napenda kuku, jameni. Mimi na mzee wangu James kuku hapa, Mungu ukituletea kuku. Utasema hodi. Karibu, karibu. Lakini huku sasa mtu anaharibu kuku bure jameni, anakata kuku. Hebu sikiza nikuelezee history. Anakata kuku kichwa kando na anachukua makaratasi 4. Anaandika majina ya watu na anaweka kwa hiyo huo mdomo wa kuku. Alafu anachukua kijembe anawekea hapo.
Bure kabisa wewe. Huyo mtu ningemjua, ningemfuata huko kwa nyumba. Bwana asifiwe. Lakini nakwambia hawa walikuwa wamewaroga, hawatarogeka tena kwa sababu hiyo kuku iliingia kwa mikono ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukitoa hivi mama anasema nasi ni makaratasi yako ndani. Tukaambia msichana wetu tusomee hayo majina yanasema nini kwani? Haleluya.
Amen.
Iko kuna John pale anaandikwa sijui John nani, sijui nani. Kwa hiyo nini simu yangu hiyo ziko hapo. Yaani ukiangalia na kuku haina hatia, imefungwa miguu na kitambara nyekundu. Kumaanisha huyu mtu akufe kabisa na akufe, hata akirushwa baharini atokomee kabisa, asiogelee, hata asitoke. Lakini wametoka, tumewafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijembe tumetoa kwa mdomo wa kuku, tukatoa hayo makaratasi, tukawaombea hapa. Tena ilikuwa ni wakati mzuri wa kuombea kwa ibada ile ya Ijumaa. Bwana asifiwe. Tukaombea hao watu hawatapatikana na madhara yoyote, kwa sababu Yesu naye alikuwa anatembea. Haleluya. Bwana, kwa hiyo mama ndiye aliokota huo mzigo, sababu mtu aliangusha tena anajifanya ameanguka, kumbe ameangusha, kumbe anaangusha uganga na uchawi hapo. Watu kama hao hawastahili kuishi. Mimi siui, lakini Mungu anaweza akaua. Wewe unaenda unaroga mtu akufe kwa nini? Si heri ukufe wewe? Nikisema hivi itakuwa Pastor Safari wanahubiri anasema kwamba watu wakufe. Sisemi hivyo. Lakini wewe umetoka hapa unaenda kuroga mtu, unamweka vijembe pale, unaweka majina ya watu, unamaanisha nini wewe? Unamaanisha huyu mtu mtaji akufe kabisa. Heri ukufe wewe.
Amen.
Piga kelele. Maana hawatakufa tena. Mwenye kufanya hivyo ndiye atakufa. Ataona wakiishi na wakitembea vizuri.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma.
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Wengi wamependa mlango huo wa kukata kuku na kuweka vijembe. Huo mlango mpana wengi wako humo, lakini mlango mwembamba utawaona sana. Utaona mmoja ama wawili. Haleluya.
Amen.
Utaona mmoja ama wawili ama watatu, lakini kwa mlango mpana utaona watu wengi. Watu wengi wanapenda huo mlango. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango ambao kukupotosha, wachana nao wewe. Wachana na mlango ambao unaweza kukufanya upotee. Upotee imani yako kwa kupitia kwa mlango mpana. Usikubali hayo, usikubali mpendo unayenisikiliza. Haleluya.
Amen.
Usikubali. Na vile vile usikubali mtu akurudishe imani yako nyuma. Wewe kama uwe ni mlango mpana ambao unataka kuanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliamua mwenyewe wokovu na ukaokoka, fuata Yesu. Usifuate watu, usifuate mtu, fuata Yesu.
Amen.
Ukifuata Yesu umefuata mlango mwembamba, na huo mlango mwembamba ndio unakupatia uzima wa milele.
Amina.
Haleluya. Soma.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
Mlango ni mwembamba na njia
Mlango imesonga iendayo uzimani,
imesonga iendayo uzimani.
nao waionao ni wachache.
Bwana, wale ambao wanaona njia hii ni wachache. Wale ambao wanapitia njia hii nyembamba ni wachache. Haleluya.
Amen.
Ni wachache sana. Wengi wamependa mambo ya ushirikina. Wengi wamependa mahali ambapo kuna mambo ya siasa. Ukiita mkutano wa siasa utawaona wamejaa kila mahali, kwa sababu wanataka wapate tiketi, yaani wapate kitu kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakiambiwa ni crusade iko pale, ni watu wa kanisa wako pale, hutawaona. Lakini jaribu useme kuna mbunge fulani anakuja, oh, kuna mtu fulani anakuja, anasema pesa ziko, pesa ziko. Bwana asifiwe. Yaani pesa ndio ilisababisha Yuda ajinyonge. Bwana asifiwe. Kuna pesa. Miguu nyembamba, wengine miguu minono, tunaenda huko kwa pesa, lakini kwa injili hatuendi. Haleluya. Hata akiuliza ako wapi, kwa sababu Akiuliza na mwenzake njiani, huyo mtu ako wapi huyo? Huyo mwanasiasa ako wapi? Hutaki kuongea kwa sababu unaona pesa zitaisha. Hata mimi nimesikia tu yuko huko, yuko huko. Ili ufike uwai na mapema. Lakini kwa mlango mwembamba hutaki kuwahi na mapema. Mwambie jirani yako, wahi na mapema kwa mlango mwembamba.
Haina mapema kwa mlango mwembamba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo mlango ndio the best. Wachana na milango mingine. Haleluya.
Amen.
Milango mingine kukupotosha. Upewe shilingi 500 uteseke miaka yote. Kisa na maana umepewa 500. Hata ukapewa 10,000 zinaisha. Zinaisha, ni kama amenunua kura yako. Tusifanye huo upuzi, watu wa Mungu. Sisi hatuko huko, tuko kwa mlango mwembamba. Haleluya. Kama ni kura tutapiga tu kama kawaida, lakini msikubali mambo ya vitu vidogo. Bwana asifiwe. Vitu vidogo vinaua watu. Vitu vidogo, kitu kidogo, hata ukapewa 10,000, hiyo ni kitu kidogo bado. Hata ukapewa 100,000 bado ni kitu kidogo. Mtu yule anapopita anapata mamilioni mabilioni. Anakuona wewe ni mjinga. Tuwe werevu watu wa Mungu. Nimesema piga kura, ni amani yako, ni wakati wako piga. Lakini mambo ya vitu vidogo tuachie watu wa vitu vidogo. Chagua ambao unataka. Sijaleta siasa hapa kanisani. Lakini nikuambia kwamba wengi wamependa mlango mpana, lakini wakakataa mlango mwembamba ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama watu wote wangekuwa wameokoka na kujua Mungu, hakungekuwa ungesikia matangazo anasema kwamba oh, mtu fulani alikata mapande ya maelfu. Hamjasikia kwa TV zikitangazwa. Oh, mara mtu amewekwa ndani kwa sababu alivunja pesa, sijui pesa za wapi. Haleluya. Sisi ni watu tumeokoka na tunamjua Mungu. Tutaenda kwa kupitia kwa mlango ulio mwembamba. Milango pana hatutaki. Milango pana mateke pa kando, tumeweka kando hiyo milango pana. Tunataka mlango mwembamba. Heri uingie tu hata kama tumbo ile ina vinyana vinyana. Unaingia unang'ang'ana, hata ikiwezekana usukuma na mwingine uingie huko, lakini umeingia kwa mlango mwembamba. Sasa tunaingia free tu. Hizo za free zinaumiza. Haleluya. Zinaumiza za free jameni. Ng'ang'ana uingie mbinguni. Ung'ang'ane. Vijana mng'ang'ane muingie mbinguni. Wamama mng'ang'ane muingie mbinguni. Sababu hiyo njia ni nyembamba, inasemekana hivyo. Haiwezi pita watu wawili kwa safari moja. Lakini ung'ang'ane uingie. Ukiingia useme Yesu asante nimeingia. Haleluya.
Amen.
Milango pana wachana nayo. Mambo ya madisco disco wachana nayo. Mtu akiokoka anatoka huko. Mambo ya kivudu wachana nayo. Mtu akiokoka anaachana na kivudu. Watu wana kitu inaitwa kivudu. Bwana asifiwe. Na wakati wa kivudu wanatukana tukana matusi yale mazito ambayo huwezi iongelea mbele ya watu, ndio wanaachilia. Wanaachilia ni kama mdomo hauna break. Pa, huyu anamrushia ni kama anamkandika. Pa, ba, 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 na huyu mwingine. Hayo mambo tuachane nayo kama tumeokoka. Wachane na mambo ya vibudu. Mkamba naye na vitu kinaitwa, kuna kitu kinaitwa kilume. Unajua kilume? Kilume. Kilume inachezwa namna hii. Kitungwa. Tutungwa. Ngoma zimeketiwa hivi, tutungwa. Tutungwa. Haleluya. Alafu unakuta mtu anaanza kucheza cheza, kucheza cheza, baadaye anaingia na ile pepo ya hiyo kilume. Kinaumana, kinaumana, kinaumana na naweza kukupiga. Maajabu ndio hayo. Hiyo ndio inashangaza. Mwingine akiingia hiyo pepo anachukua kisu anafanya fanya hivi, aende akakata mtu. Nini bwana wazimu huo? Haleluya.
Amen.
Mimi sikiza nikwambie, mimi Pastor Samad nasema hivi. Nipitie maana nikute mambo kama hayo. Nataimisha wala ambao. Na katika jina la Yesu, toka hiyo pepo naona kama itacheza tena. Haleluya.
Amen.
Haitacheza tena kwa sababu itakuwa imetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuachaneni na mambo kama hayo, mambo yaliyopita tuachane na mambo ya zamani. Sasa ni mambo mapya. Ni mambo mapya sasa hivi. Bwana asifiwe. Ni kama design ya unga wa sima, ulikuwa unanunua hata shilingi 60. Sasa hivi pesa ngapi? 200 na.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ndio yanaendelea kupita, yanapita, lakini Mungu yuko hai, Mungu anaishi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi unaishi namna gani, mpendwa unayenisikiliza, haijalishi unapitia hali gani, lakini Mungu anajua maisha yako. Anajua utakula nini, utavaa nini. Kwani ulipozaliwa hukuzaliwa na chakula? Kwani ulipozaliwa hukuzaliwa na nguo?
Amen.
Kama ni kuvaa utavaa.
Amen.
Pelekea yule mama kushonea, nimekuambia hivyo. Haleluya.
Amen.
Utavaa.
Amina.
Mungu anakujua.
Amen.
Unapozaliwa Mungu amepiga mahesabu, kumeongezeka mtu hapa na utakula. Haleluya.
Amina.
Soma, twende tumalize. Soma.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hao waganga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani mnafikiria manabii wa uongo ni gani? Hebu niulize. Mnafikiria ni kina nani hao? Hao waganga wa kukata kuku na kuweka vijembe. Hao ndio manabii wa uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Usipeleke kuku yako kwa mganga ikatwe ifanyiwe vituko, iwekwe majina pale usomee watu wakufe. Usifanye hivyo, hao ni manabii wa uongo. Haleluya.
Amen.
Jihadhari nao, jihadhari nao mpendwa. Nitakutengenezea nyumba, nitakutengenezea nyumba yako, nitakutengenezea. Nani unataka aondoke? Nani unataka aondoke? Wewe unamuondoa, wewe ndio ulimleta duniani ama ni Mungu? Nani unataka aondoke? Nabii wao uongo sasa. Nani unataka aondoke? Ni nani huyo? Andika majina. Unadanganywa tu wewe na wewe unakaa bure tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakaa mtu mjinga, unadanganywa, unadanganyika. Kama andika majina, andika, kwani yeye ni Mungu? Anachukua kalamu. Mtu na akili zake anachukua kalamu. John sijui nani. Yule msichana wetu sema majina ako naye. Si angeyasoma tu. Uko naye? Eh?
Yako kwenye kitabu.
Yako kwenye kitabu ndio kwa vile yako kwa simu yangu na inachukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna John pale alikuwa ameandikwa, ameandika. Nani mwingine sema sema sema, nabii wa uongo wewe ni mganga sasa. Nani mwingine sema sema, wale unataka nimalize ni wangapi? Tena anasema amalize. Kuna sijui ni Ana sijui nani.
Kulikuwa na Ana.
Ana Rosi yuko pale.
Ana.
Ana Rosi. Nani mwingine? Nani mwingine? Fanya haraka kabla muungwana hajaenda. Muungwana gani? Kabla muungwana hajaenda. Sema sema muungwana kabla hajaenda. Kuna mwingine? Akaandika sijui mwingine pale akamwandika. Muungwana wataenda. Fanya haraka. Na waine amaliza akaandika. Haya lete. Kuku jameni. Kata kata hiyo kuku, kata kata kata. Muungwana wanasema ukate kuku. Unakata mboga, unatupa mboga. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu kama kwanza wangeshtakiwa tu. Tunafuga kuku tukule ama tunafuga kuku tuweke vijembe na tutupe? Hao watu wa wanyama kwani wako wapi? Ni kwa vile hawaoni hiyo kitu. Bwana asifiwe. Hao watu wa ndege.
Amen.
Soma.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
Wamevaa vazi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Ndio hao waganga. Haleluya.
Amen.
Ndani yao ni mbwa mwitu, wako na unafiki, wako tayari kukudanganya wachukue pesa zako na utasaidika. Watakufanyia vituko na bado hali inazidi kuwa mbaya. Haleluya.
Amen.
Leo umefika mahali pazuri mpendo, naye nisikiliza, uko mahali pasawa. Huyo aliyekudanganya, sikia nikwambie, kiboko cha Mungu hakina sauti, kinachapa yeye leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakudanganya achukue elfu zako. Achukue yeye akunje tu vizuri 7,000 kama 10, 1 2, hata ana adabu kwa sababu yeye anajifanya kuwa ako clean sana, vazi ni jeupe lakini ndani mbwa mwitu. Ngoja namdanganya tu huyu mjinga. Yaani kuangalia tu na jicho moja kwa mbali, mjinga amekuja kwangu leo. Mpaka 10 ta. Waungwana wanasema weka pale, shika uweke. Waungwana ni nani na ni yeye anachukua hizo pesa? Waungwana wako wapi na ni yeye? Haleluya.
Amen.
Twende tukuhadithie, kuna mganga mmoja kule kwetu alikuwa anaitwa Mwiya. Sema Mwiya.
Mia.
Alikula mbuzi za mjomba wangu, alikula kuku za mjomba wangu. Anaenda pale na chondo, amebebea, kuna mtu akumbebea chondo. Na kuna kagunia anabeba. Wakifika pale wanakaribishwa vizuri. Alafu sasa Wanachinjwa kuku, anasema kwamba damu ndio inafukuza mashetani, lakini nyama mkikula itawadhuru. Mganga na mtu wako kubeba chondo wanakula ile kuku, lakini damu inamwagwa chini. Wewe unaona wewe ni mjinga, unadanganywa tu mtu mzima na mapua yako marefu. Bwana asifiwe. Na unakubali, mjomba wako anakubali jamani. Bibi ya mjomba pia anakubaliana na hilo. Wakati wa kuondoka mganga anajua tu ngoja nidanganye mjinga hapa. Bwana asifiwe. Mbuzi inachinjwa, anasema hii damu. Ni mambo nimeona, si kwamba nahadithiwa, niliona mbuzi hii ikichinjwa damu inafukuza mashetani, lakini nyama mkikula kwa hii boma zitawadhuru. Yeye anachukua na mbeba chondo wake anaweka kwa gunia, twende salama mpaka kwetu tukakukule wewe. Wanaenda kukulia kwao na mganga. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mjomba wangu alikufa, ako kaburini. Mbuzi zake ziliisha, sijui kama alinunua zingine, sijatembelea hivi karibuni. Ng'ombe ndio hizo, yaani ukawa ni fukara fukara. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukifuata maisha ya mganga, unataka maisha ya ufukara, maskini ujae kwako kwa nyumba yako. Lakini ukitaka maisha ya njia nyembamba, utajiri unakuja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utajiri unakuja. Wa kiroho utaupata, wa kimwili utapata. Bwana asifiwe. Siku moja yule mganga akakuja kwa mjomba, akawaamsha usiku wa manane. Hiyo kitu nimewahi kuwashuhudia. Bwana asifiwe. Alafu anachukua maji, ni baridi ndio sasa watoto wameamshwa, ati wanatengenezwa. Ule anaitwa sijui ni nani, Muungwana ndiye anawaamsha sasa, anawamwagia maji. Shwa, katoto kanafanya hivi, baridi yote hiyo jameni. Baba shwa, na mti mwingine ambao unaitwa mutaa. Wakati anajua mutaa, mami unajua mutaa? Amen. Mutaa umewekwa kwa maji, unajua shwa. Bwana asifiwe. Alafu sasa akawaketisha. Ndio nakwambia waganga hawana adabu. Na kama wewe unaenda kwa mganga, unaenda kwa ajili wa shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wasibembelezi. Injili iko hivyo. Tuongee ule ukweli kwa sababu hata Biblia inasema hataingia mbinguni watu kama hao. Sasa wakaketishwa mjomba, bibi ya mjomba, mtoto wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho. Mama akavua nguo zote, alikuwa ni mama kibonge, ni kibonge kushinda mke wangu. Bwana asifiwe. Unaona mke wangu ni kibonge? Mke wangu ndio huyo. Huyo si kibonge. Huyo mganga alikuwa ni kibonge kwa sababu ya kukula kuku za watu. Bwana asifiwe. Sasa siku moja akafanya hivi, akawaketisha hivyo, alafu akavua nguo zote akabaki uchi wa mnyama. Sasa akaja kwa mjomba wangu, manake si ndio kichwa cha nyumba. Mjomba ameketi pale, bibi yake wamepangana mpaka mtoto wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho. Si mnaipata hiyo? Bwana asifiwe. Akakuja akaanza kuwafanyia hivi kwa kipaji hapa, hapa. Hapa kwa dada. Hapo unaona hapa? Pa. Hapo sasa amekuketia. Haleluya. Alafu anafanya hivi, anakuambia shida zinaisha. Shida zinaisha. Shida zinaisha. Bwana asifiwe. Ule mtu anakuongezea shida ama anakutengeneza boma? Anaongeza shida kwa sababu hiyo harufu yenyewe pia huwezi vumilia. Tuongeane ukweli. Bwana asifiwe. Akaja kwa bibi ya mjomba. Pa, ni hapa hapa. Shida zinaisha mami. Mama, zinaisha. Tena anawapanguzia kabisa hivi. Bwana asifiwe. Lakini anaongeza shida. Kwa mtoto wa kwanza hivyo shida zinaisha, shida zinaisha mpaka mwisho wote. Lakini hivi hivi mjomba wangu akaanza. Aliongeza shida za harufu, akaongeza yani shida za majasho, akaongeza shida hapo alikuwa hajaoga aoga, shida zote. Bwana asifiwe. Alafu kidogo bwana, mganga amekuja kwetu, ametutengeneza, ametutengeneza mganga. Mganga wapi? Mganga ni Yesu, ndiye anaweza kutengeneza maisha yako.
Amen.
Piga kelele. Yesu peke yake anaweza kutengeneza maisha yako. Wewe unayeniona na wewe unayenisikiliza.
Kwani kuna mwingine unatarajia? Huyu ambaye anasema ni mganga, yeye ameasi Mungu, ni wa Mungu, yeye mwenyewe ni mali ya Mungu na anafanya ujinga kama huo. Bwana asifiwe. Soma tumalize.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Hao manabii wa uongo, hao waganga, mtawatambua kwa matunda yao, mtawaelewa kwa njia zao mbovu za kuoza, za kutoa manguo na kupanguzia panguzia watu. Mtajua huyu kweli, huyu si mtu anaenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubaliane nao, usikubali mambo ya upuzi, usidanganywe, usidanganyike. Soma.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Twende.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Mti mwema unazaa matunda mazuri. Wewe ambao umeokoka, tambulikana kwa kuwa mti mwema. Tambulikana wewe ni mtu ambao umeokoka, mtu ambaye unajua Mungu kupitia kwa wema ambao uko nao. Maana wewe ni kama mti. Mti mzuri unazaa matunda mazuri. Haleluya. Na mti mbaya, soma.
na mti mbaya na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Mti mwovu unazaa matunda mbaya. Mti mwovu ni huyo mganga, anazaa matunda mbaya, anadanganya watu. Haleluya. Anakula kuku za watu, anakata, anaweka vijembe na majina ya watu. Si mnaona? Mimi nasikia kukasirika kwa sababu kuku haifai kuchezewa. Bwana asifiwe. Huyo ni ndege, na Mungu alisema kwamba watu watatawala. Tutatawala ndege, tutatawala wanyama nyangumi, tutawatawala samaki wa baharini wote. Hiyo ni Biblia inaongea kuhusu mwanzo, hiyo mwanzo. Bwana asifiwe. Halafu mtu anafanya ujinga kama huo. Haleluya. Wewe sikiza nikwambie, kama unaona kuku yako haina kazi kwako, leta kwangu nikuonyeshe vile kuku huwa inaliwa. Sikufanya mambo ya ujinga ujinga hapa. Utupe mboga bure. Bwana asifiwe. Wewe unajua vile kuku inaonja wewe? Inaonekana hujui utamu wa kuku wewe. Mtu ameamua kujitolea haribu maisha ya mtu kwa kutoa kakuku kamoja. Auwe watu wanne kwa sababu ya kutoa kakuku kamoja. Shindwa pepo mchafu. Ndio usirudi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu wasivunje meno haya sababu watauawa na Mungu. Sio mimi, lakini Mungu atawaua. Haleluya. Tumalizie mstari hiyo, soma.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya,
Mti ambao ni mzuri huwezi kuzaa matunda mabaya. Tunaelewana hiyo? Kama wewe ni mtu mzuri umeokoka, hauwezi kutoa maneno maovu kwa mdomo wako. Huwezi kuonea mwenzako wivu kama umeokoka. Wewe ni mti mwema. Haleluya. Huwezi kutoa matusi, huwezi kuonea mwenzako kijicho. Mwenzako akibarikiwa, wewe ni heri useme tu barikiwa zaidi. Haleluya. Lakini yule ambaye ni mwovu atasema kwamba huyu anatajirika tukiona. Mnaona na nani? Mnakataa na nani? Ati anatajirika tukikataa, akataa na nani? Sababu mimi sikatai mtu akitajirika. Mlipokuja hapa, mnapokuja kwa nyumba ya Mungu, kuna mtu niliambia kwamba wewe unatajirika tukikataa. Nani alisema hiyo? Wewe, shetani na huyo mtu ndio wanakataa. Lakini mtu wa Mungu akatae ukitajirika. Tajirika mpaka uongezewe kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama hujajenga, ni kukuombea upate nyumba yako, mahali pako ujenge.
Amen.
Kazi ya Mungu ndio hiyo. Lakini kwamba hii nyumba anajenga tukikataa, mwakataa na nani? Unakataa wewe na shetani wako. Bwana asifiwe. Soma.
mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Mti ambao ni mwovu huwezi kuzaa matunda mazuri, unazaa tu matunda mabaya. Mganga matunda yake tu ni ya kuelekeza watu kwa kuku za watu, akate tu, akate akitupa, akate akitupa, zingine anakula. Bwana asifiwe. Kazi ya mganga, sababu ni ajenti wa shetani. Sikia nikwambie, ajali zinapofanyika mara nyingi unakuta damu inatoka. Huyo mganga naye huwa anakata kuku damu itoke. Bwana asifiwe. Kumaanisha kifo, ajali. Hao alikuwa ametabiria nini? Watu wakufe barabarani, ama ametabiria kwamba watu waangukiwe na nyumba damu zitoke wakufe, lakini hao hatakufa. Bwana asifiwe. Hiyo kuku iliingia mikononi mwa mtumishi wa Mungu.
Hao watu hawakufi tena. Mimi naamini hiyo.
Amen.
Na ule aliyefanya hivyo atawaona tu akikula sima vizuri tena wanachinja kuku akikula akiwaona.
Amina.
Ah, wale si wale watu tulisoma majina yao kule kwa mganga. Ulisoma kwa mganga na sisi tukasoma majina yao kwa Mungu.
Amen.
Haleluya. Wewe mtu akisoma jina lako kwa mganga na wewe penda kwa mtumishi wa Mungu, asome hayo majina kwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Amina.
Kwa Mungu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu ayasome.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukakataa hiyo hali, hiyo anga ya waganga na wachawi. Tukakataa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hao watu wako huru sasa. Ninaamini. Hata hiyo kijembe kama imekuwa hapa, tukatoa hiyo kijembe. Mama ndiye alikuwa anatoa hizo vitu. Toa. Jamani. Watumishi wa Mungu wanaona vituko. Na kama huyo mtu angekuwa karibu angeokoka siku hiyo. Huyo mwenye kufanya hizo vituko. Sababu hata yeye mwenyewe lazima amecharachara. Tungeandikisha jina lake kwa Yesu. Amjue Mungu. Ndio akishuhudia. Haleluya. Basi wapendwa, sina mengi. Ni kukwambia kwamba neno litaendelea. Na wewe simama na Mungu wako. Fuata njia iliyo nyembamba ambayo ni Yesu Kristo. God bless you.